Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, tuzisome na kuziangazia kurasa za habari za michezo, tujue kitu gani kimeandikwa magazetini leo, na nianze kwa kupitia kurasa zote ambazo huandika habari za michezo na burudani, na mkononi mwangu nalisoma gazeti la Mwanaspoti, kata kiu yako ya kimichezo na burudani. Lenyewe limeandika Simba yaleta staili mpya kafu, posho za mastaa wote zatoka, lakini Yanga tulieni, imeisha hii. Senzo azungumza na Mwanaspoti, wakati wote Nabi afunguka. Habari zote zipo hapa za kimichezo. Lakini Boko moto wa BM3 apewa mechi mbili, Saido achongewa kwa Nabi, lakini wachezaji wa Man City wanusurika kufa ajalini. Habari hiyo nayo imeandikwa kwenye gazeti hili la Mwanaspoti. Nikiliacha gazeti la Mwanaspoti, nilisome gazeti la Champion, lenyewe linaandika Simba yatishia Afrika, yatangaza vita mpya, ya paa kimataifa, akiacha robo rekodi da. Yani Simba yatishia Afrika, yatangaza vita mpya, ya paa kimataifa, ikiacha rekodi da. Rekodi yake ipo hapa ya Simba. Lakini pia ipo habari nasema Mangalo huyu Mayele apewe heshima yake, ataja sifa zake kubwa, avujisha mbinu za kumzuia. Lakini Simba sasa Yanga wakisikia Simba roho zina dunda. Chama gari langu limewaka tayari. Asukile afunguka alivyonusurika kuchinjwa. Gazeti hili linaandika habari hiyo vizuri zaidi, ni gazeti la Champion. Na nikiliacha gazeti la Champion nilisome gazeti la Raia Mwema, kurasa zake za habari za michezo linaandika Simba yaifuata USGN leo. Gendarmerie ya kule nchini Niger inafuatwa na Simba leo. Shaffih Dauda, nimefungiwa kwa kuhoji mkataba wa GSM. Ni aliyekuwa mjumbe wa kamati ya mkutano mkuu wa TFF Shaffih Dauda, baada ya kuchezea nyundo ya miaka 5 kuto kujishirikisha na soka amefunguka jana. Messi akosa penati dhidi ya Real Madrid, lakini PSG kumfanya Mbappe mchezaji anayelipwa zaidi duniani. Na utamani uraisi wapime weledi wao, ni katika gazeti hili limeandika habari hiyo. Nikiliacha gazeti hilo na likamata gazeti la Jamvi la Habari, kurasa zake za michezo linaandika Simba hawataki tena heshima ya samaki aina ya kambare, yani baba ndevu, mtoto ndevu, mama ndevu. Simba hawaitaki heshima hiyo. Lakini Shafii nahisi sijafungiwa ila ndiyo nipo huru zaidi. Ni habari ambayo inamhusu Shaffih Dauda kufungiwa na mamlaka ya mpira hapa nchini TFF. Lakini mnyama kumfuata US Gendarmerie leo. Mchezo huo wa mzunguko wa pili wa hatua ya kundi D utachezwa nchini Niamey kwenye uwanja wa Gendarmerie huko Niger. Nikiachana na habari hiyo, ni Diamond na Zuchu wacha maswali kwa yasiyo na majibu. Nikiliacha gazeti hili la Jamvi la Habari na likamata gazeti la Uhuru katika kurasa zake za michezo na burudani linaandika Simba hesabu kali, mastaa Yanga kuingia mafichoni, Diamond Platnumz akwama. Amekwama wapi? Katika gazeti hili utajua. Lakini gazeti la Nipashe kurasa zake za michezo na burudani linaandika Simba gari limewaka, yatamba sasa, Malari imeelea na itaendelea dozi kwa kila morali imerejea. Yanga yaishtukia Mtibwa Sugar. Katika gazeti hili habari hiyo utaisoma vizuri. Gazeti la Habari Leo kurasa zake za michezo limeandika Karia awapasha waamuzi, Nabi hana hofu na Manungu, Pablo akunwa na kiwango Simba, Adam Suleiman wa Simba afariki dunia. Katika gazeti hili utapata habari hizo na nyingine nyingi. Nikiliacha gazeti hilo la Habari Leo kurasa zake za michezo, nimalizie kulisoma gazeti la Ijumaa. Katika gazeti lile ambalo andika habari za burudani, lenyewe limeandika Uwoya Simlei Krish Kimayai anti sijafuata mkumbo H Baba Mwijaku wazidi kuvuana nguo lakini sio bure. ZUCHU amuonea aibu Mondi, ishara za mapenzi sasa uwazi uwazi, shepu za sajari za tikisa bongo. Ndivyo ninavyohitimisha kurasa za michezo zile na kurasa ambazo huandika habari za burudani leo Ijumaa. Asante sana, tukutane tena wakati ujao.